Tulikuwa kwenye kutoa zawadi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zawadi za wanaita Manufacturers Award Presidential, yani wale wazalishaji waliopata zawadi wakubwa walishinda Tanga Cement. Tulikuwa pale ukumbi pale Serena, zaidi ya nusu waliohudhuria mle ndani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ngozi nyeupe. Hatusemi ngozi nyeupe ni mbaya, lakini tunazungumzia kwamba wamejaa nani? Ngozi nyeupe. Wafanyabiashara wetu hawakuwepo mle, hamna cha wazalishaji. Kwa hivyo na sisi kama viongozi wenu inatuuma, yaani tunabaki sisi kwenye nafasi za waziri, katibu mkuu, na siku hizi wamekuwa wajanja wale, wanawapenda vyeo, wanakuta mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi mtendaji, ila actually wamiliki wa viwanda ni wao na biashara kubwa kubwa ni wao. Kwa hiyo tumekaa hapa na Mheshimiwa Makamu Rais, tunatoa zawadi, tunaulizana hivi Mbongo yuko wapi? Hayupo hata mmoja pale. Sasa haya mambo tuanze kuyazungumza. Hizi fursa ambazo zinakuja, tunataka kuona tunazalisha mamilionea na mabilionea wa Kitanzania. Wafanyabiashara wetu wengi bado mpo kwenye kundi la uchuzi. Tunawaita majina makubwa ya kiheshima wafanyabiashara, lakini actually majority of you ni wachuzi. Si unajua maana mchuzi? Sasa nataka muhame huko, hizi bilioni hizi wafanye muwe wafanyabiashara proper. Hii ndio nia ya serikali. Tukienda kwa wenzetu Kenya huko, kuna proper business people, millionaire, billionaires. Sisi kila bilionea ukigusa ni Watanzania, wala hatuna ubaguzi wala, lakini nataka na nyie mkue. Tupate kama huyo ndugu yetu Jambo ni Mtanzania proper kabisa. We are happy for that. Lakini kuna mambo ya msingi ya kukufanya uwe bilionea ambayo lazima tuyaache, ambayo baadaye nitazungumza kidogo hapa. Lazima tubadilike. Na hii hela ambayo tumetoa nataka kuelezea kidogo katika mtindo huu. Na ameshaeleza vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi nitaeleza hapa kidogo. Kwa mfano alikuwa anasema hapa mifuko ya simenti tu kwa hii kazi ambayo ipo, tutahitaji mifuko ya simenti 1,650,000 kwa nchi nzima. Unazungumzia tani 82,500 angalau kwa uchache tani. Kwa hiyo hata leo nilikuwa nazungumza na wazalishaji, vitu cross check na wazalishaji wetu, make sure kwamba uzalishaji wa simenti upo, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tunataka vitu vyote vitoke wapi? Ndani hapa. Hatutaki kuimport vitu kutoka nje kuja kujenga mashule yetu, hapana. We want everything to come from here. But nzuri sisi viwanda ambavyo tunavyo sasa hivi vinazalisha simenti ya kutosha na karibu nusu wana export. Kwa hivyo tumewaelekeza wa scale down export to make sure kwamba tunapata simenti ya kutosha ndani. Na tumeelekeza pia hatutaki artificial scarcity, kwa maana ya uhaba bandia, kwa sababu wafanyabiashara wana tabia mbaya, wakiona demand imepanda wana create what we call in English artificial scarcity, yani uhaba wa bandia. Uhaba haupo, wanafanya uhaba wa bandia. Hapana, si mkasababisha uhaba wa bandia ambao haupo kwa nyinyi wafanyabiashara na wale wanaozalisha. Tumezungumza nao na mimi nakutana nao Friday kwa ajili ya kulisisitiza hili. Kwa hiyo materials kimsingi tunayo ya kutosha, na sisi kama sekta tutahakikisha kwamba tunaisimamia uzalishaji usishuke, lakini pia bei ya vifaa isije ikapanda bila sababu za msingi. Hili ni